Kwanza kwamba nani anahusika kwenye usimamizi wa fedha, ili watu tunamwachia baba au mama, lakini mimi ningeweza kusema kwamba elimu ya usimamizi wa fedha, kila mmoja anawajibika kusimamia fedha, kuanzia baba, mama mpaka mtoto, na kila mmoja asimamie fedha kwa nafasi yake ama kwa sehemu yake. Kama ni fedha ya familia na baba ndiye anahusika kuweza kufinance familia nzima, basi yeye ndio anawajibika kusimamia familia, kusimamia fedha ya familia. Lakini hata wewe mtoto kwa sehemu yako una wajibu wa kuanza kujisimamia fedha ambayo inakuhusu wewe kwa namna yako. Kwa hiyo hakuna ambaye anakimbia jukumu la kuweza kusimamia fedha. Na nimeweka makala moja hapa muhimu kwamba mmoja anapopuuzia usimamizi mzuri wa fedha hujikuta anakuwa mzigo kwa wengine, hasa pale anapofika mahala pa kushindwa kumudu gharama za maisha.